Hey, jamani watu wangu mmeamkaje huko? I hope mko poa. I hope mnaendelea vizuri. Jamani, tukiangalia hawa watu si ni wakorofi. Can you imagine huko kwenye wameenda wanapeleka wakina ule mkora kwenye ameenda. Yaani kwa hiyo vijiti vijiti na yale, yani hata utakimbiaje pale? Hata ukisema wafata mtu utamfataje? Si vijiti vya kudunga chini, si hizo nini hizo, yani we mamitimiti yale utakimbiaje pale? Hata kama unafatwa wakimbiaje? Hata kama wataka kufata mtu utakimbiaje, umfate vipi? Yaani si ni wajanja, wanajua kila mahali pa kwenda kukimbilia pale. Hata utawafata vipi? Utaendaje mbio? Alafu sasa yani hata hawa watu. Na ukiangalia, nimemsikia Fredi akisema ya kwamba hawa wenyewe ni waoga. Si urongo, ni waoga. Wanatumia nguvu za wenzao. Yaani wakiwa rende, wakiwa wengi, wanajua hamtatuweza. Unaona, wanajitapa na nguvu za wenzie. Ukiangalia kama kuna wakati Elvis alisema na nyinyi mlistua Bravo. Kuna wakati mliingia huko mpaka Bravo akaingiza baridi. Bravo akaingiza baridi. Na ukiangalia kuingiza baridi, aweza ingiza baridi kweli. Haya, sasa hapa tunaona huu msichana. Kwa hivi ni nini vile imeishia pale. Ukiangalia kwa hizo message zilisomwa juzi, walikuwa wanasema mfalme anasema mnitafutie mimi naja Thursday na mnitafutie msichana ambaye atanitoa kwa hii shida, manake niko na shida mahali niko. Sasa si anajua tayari wamevamiwa, yani wakina Fredi wameenda kuwahanda huko, ndio maana wanauoga, na ndio maana watafutiwe msichana, na ndio maana msichana hata ni huyu huyu ambaye alikuja pale akianza kutaja majina zao akisema huyu ambaye Riaga yajua zamani huyu alikuwa akisema, akataja jina ya mnamtafuta Charles, mnamtafuta Bravo na mnamtafuta pia na mfalme. Yeye wataja majina, utaambia tu mtu vipi kule kwa bahari tu huko uende tu mtu akwambia kuna watu unatafuta, na yeye aanze kukutajia majina ya kweli ya wale ambao unawatafuta. Si unaona hiyo ni red flag hiyo. Sasa kiangalia, si anasema ni muoga, na kule kweli na kwenye yuko ako kwa shida, ndio atakatafutiwa mwanamke ambaye atamtoa kwa hiyo ngori. Sasa na ukiangalia pia hiyo siku ambayo nani, ile siku ambayo Bravo aliendewa na wale wa ndugu za Rashidi, unaona vile walikuwa vile walianza kupigiwa masimu, simu zikalia, alistuka na akasema is this a setup or what? Give me the, usishike hiyo simu hapo, usishike hiyo simu hapo. Akawapokonya simu akatupa, aliogopa kweli. Na ukiangalia ile siku yenye Charles alienda akikutanishwa na Bravo, pia unamuona alikuwa muoga sana, anasonga huko kando, anamuuliza huyo jamaa, je, huyu yuko sawa kweli ama unamwamini kweli ama? Alikuwa muoga kweli kweli, alikuwa muoga. Na ukasikia wakina Elvis asema Bravo mliingia kule mpaka Bravo akaingiza baridi. Yaani vile walizidi kwenda wakiingia kule wakimaliza maliza hao vijana wao nini nini, nasema mpaka Bravo akaingiza baridi. Bravo akaingiza baridi. Kwa hivyo si urongo vile Fredi anasema, ni waoga, ni vile wanatumia njia, wanatumia nini ukali wa wenzao. Wakiwa wengi wanajua nyinyi mko wachache tutawaonesha. Sasa kila mtu yajitapa na nguvu za wenzie, lakini ukimshika akiwa peke yake ndiye atajua. Na ndio maana unaona hata ile siku akija kwa ofisi ya Devo akimtilia nini, wakibeba Officer Jared, walikuja wakiwa wengi, kwa sababu hawezi kuja peke yake, ama hawezi jaribu tu kujiaminia aende peke yake. Juu kule kwa ofisi ya Devo kutakuwa yuko peke yake. Unaona, wanatumia nguvu za wenzie. Na mimi hata nimeshangaa pale kwenye hao wakora wanaenda. Unajua mtu ukimfuata kwake kuna maeneo anajua mimi nikikupeleka hapa utakionaona. Angalia pale kumejaa hiyo vijiti, hata hapo utakimbiaje? Hata kama ndio mtu yuko huku mbele yako utamfuata vipi? Haya, miti ndio hiyo, vijiti viko chini. Na ndio maana wamejua wakaenda huko jamani. Tuzidi kuombea hao watu. Hiyo tu ndio ningeomba. Tuzidi kuwaombea.
Na tuzidi kuombea pia Riaga, manake Riaga alikuwa muhimu sana kwa hii mission, na ndio wamejua umuhimu wake, wakachukua mzazi wake, ndio Riaga afanye nini? Ndio Riaga afanye kwenda ili hao wabaki peke yao, kwa sababu Riaga ndio alijua mitume wanamuonesha mahali babake Dave yuko, na mitume pia ni wa kuokoa, wanajua vile wanafanya mambo yao, ikabidi wamchukue wampeleke huko watu wafanye mambo walifanya, ndio Riaga aondoke, hao wabaki peke yao. Sasa tuzidi tu kuwaombea, Mungu pia wasaidie tu, na hata mimi mniombee, nasikia vibaya, ili tuzidi kuombea hao watu na Mungu awalinde. Kindly subscribe on my channel, kindly drop your comment, na tuzidi kuombea hao watu. Si ni sawa? Nawapenda sana. Mungu awalinde.